Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Na stori ambayo tunaenda kukupa hapa ni mwendelezo kuhusiana na stori ambayo inamhusu mchezaji kutoka nchini Zimbabwe ambaye anakipiga kwenye klabu ya Azam FC ambayo makao makuu yake ni Dar es Salaam na Chamazi ndio sehemu ambayo klabu hii inakaa na kama makao makuu. Sasa stori ambayo tumeipata ni stori inasema kwamba mchezaji huyu tayari siku ya leo ameweza kugoma kufanya mazoezi na wenzake akishinikiza kwamba lengo tu ni kutaka kuvunjiwa mkataba na klabu hiyo ya Azam FC ambayo bado ana mkataba nayo wa takriban miaka 2.5. Na taarifa hiyo inazidi kusema kwamba timu mchezaji huyo kuanzia jana aliweza kuripoti kambini, lakini aliweza kukutana tu na kocha akazungumza naye basi. Lakini siku ya leo mchezaji huyo hajaweza kuripoti kabisa mazoezini, ambacho ni kitu ambacho kwa mujibu wa vitu ambavyo vinazungumzwa mtandaoni na Jemedai Said ameweza kuandika kwamba lengo la mchezaji huyo kugoma hata kufanya mazoezi ni kuendelea kusinikiza ombi lake la kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC kwa kuvunjiwa mkataba na timu hiyo. Na ni vitu ambavyo vinapelekea na taarifa ambazo zipo kwamba mchezaji huyu amerudisha kila kitu ambacho amepewa na klabu ya Azam FC. Amerudisha nyumba, amerudisha gari ambalo amepewa na klabu ya Azam FC kwa ajili ya kulitumia nchini Tanzania. Sasa taarifa ambazo zinasema kwamba mchezaji huyu lengo lake kubwa ni kuweza kupata changamoto mpya au klabu mpya ambayo ataenda kucheza. Na vitu vingine ambavyo vinazungumzwa pia, kwa mujibu wa mtangazaji wa Wasafi FM Edo Kumwembe, anasema kwamba mchezaji huyu pia haelewani na kocha wake, ndiyo sababu kubwa ambayo inapelekea aweze kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu kati yake yeye pamoja na kocha, ndiyo sababu imepelekea kwamba afikirie kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Pia sababu nyingine ambazo zinazungumzwa kwamba mchezaji huyu tayari ameshakaa Tanzania kwa muda mrefu, lakini bado kuchukua makombe makubwa bado hajachukua. Na ukiangalia program ambayo klabu ya Azam FC wamekuja nayo kwa hivi sasa ni program ya kusema wanatengeneza timu kwa miaka 3. Kwa msimu wa tatu ndio timu watakuwa na demand ya kuweza kupata ubingwa. Kwa hiyo labda kwa Prince Dube kwa muda ambao amekaa Tanzania ameona ni bora aende kwenye sehemu ambazo kwenye timu ambazo zinafikiria kuweza kuchukua ubingwa kwa msimu huu kuliko kuwa kwenye timu ambayo haifikiri kuchukua ubingwa kwa sasa hivi, kwa sababu na yeye Prince Dube umri unaenda. Kwa hiyo ni bora akatafute changamoto sehemu nyingine kuliko kuendelea kuwa kwenye klabu ya Azam ambayo kwa hivi sasa tukiangalia malengo yao sio ubingwa. Kwa hiyo taarifa ambazo kuhusiana na mwendelezo wa stori ya Prince Dube ndio hiyo, mfuatiliaji wa Home of Sports tumeamua kukupa hapa. Kikubwa endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube ambao tunapatikana kama Home of Sport, pia ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kama Home of Sports.